للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du, fa ikhwa wal akhawat. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumekutana tena katika siku nyingine katika wakati ambao umeuzoea kwenye kipindi chako cha Albayinat.
Sallallahu alaihi wasallam.
Albayinat, kipindi hichi kina kupa matukio ambayo yametajwa kwenye Qur'ani pamoja na ahkami na qasas, lakini ni kuivisha Qur'ani vazi ambalo linaendana na waqi wetu, kuoanisha baina ya Qur'ani vile ilivyozungumza, lakini na matukio ambayo watu yanayowagusa katika maeneo mbalimbali. Na biauni Allahi Taala, kipindi hichi uzuri wake kina idadi ya mashekhe, ikiwa na shekhe wangu Shekhe Ali Nasoro pamoja na shekhe wangu Shekhe Ali bin Zubair. Mashekhe, tafadhali sana.
Jazakallah khair.
Ndugu yangu mtazamaji, kipindi hichi biidhnillahi taala tupo katika Sura Nisa, na biidhnillahi taala leo tukiwa tuna ni mwendelezo wa aya ya 25 ambayo Allah amesema, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Hii aya pamoja na ufupi wake, lakini imechukua mambo mazito, na hii ni kuzungumzia kwamba ule ugomvi wa ndoa unapokuwa umeshindikana chumbani, sasa unakwenda kwenye familia, na tutazungumzia wakafati mbalimbali na kuangalia vipi Uislamu alaja mithlu hadhihi alqadaya, vipi Uislamu uliweza kutatua kero hizi ambazo huwa zinajitokeza mara kwa mara katika jamii yetu. Na nikianza na shekhe wangu hapa, Shekhe Ali bin Zubair, shekhe mlezi, sababu kadhia kama hizi pia zinaendana na umri pamoja na taaluma. Shekhe, hebu nikupe lamha fupi ya hizi aya, ndugu yangu mtazamaji. Allah aliposema wa in khiftum shiqaqa bainihima, mkiogopa watu kutalikiana, mpasuko umekuwa mkubwa, Allah anasema fab'athu hakama min ahlihi, basi tafuteni hakimu katika upande wa mume, wa hakama min ahliha, na hakimu katika upande wa mke. Inaonyesha pia katika kutatua kana kwamba watu wasiwe wengi, hakaman katika upande wa mume, wa hakaman min ahliha. In yurida islahan, kama watataka wao kufanya suluhu, basi Allah sema yuwaffiqillahu bainahuma, bimaana wao nyoyo zao wakiwa wamezielekeza kwa Allah kuweza kutatua ili jambo, Allah ataingiza taufiki, inna Allaha kana aliman khabira. Naam Sheikh, ni kuachie mudakhala katika hizi aya ambayo inakuwa na mafunzo makubwa sana. Tafadhali Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ilivyokuwa katika sura hii, Surati Nisa, imezungumzia masala ya mwanamke tokea kabla ya hili neno shiqaq. Yani imesema huko kwamba mpe mawaidha mwanamke, ushaona, umnasihi, umpe pia umuhame kwenye malalo, Tukawa tumezungumza mambo ya nasaha, labda tufanye vipi, aina za nasaha. Sasa jambo limekuwa kubwa, nasaha zimetolewa, lakini mambo ni yale yale. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuihurumia ndoa na wanandoa na kumhurumia mwanamke pia, basi ametoa njia nyingine kwamba ikitokea kuna upinzani ndani ya mke na mume na mashaka kutokea uzito, huyu ana lake na huyu ana lake, kiasi ya kwamba mambo yamewashinda. Sasa yabidi maneno yatoke nje, atolewe mtu ambaye ni wa busara kutoka kwa mwanamme na kutoka kwa mwanamke, isikilizwe kesi yao, na ikishasikilizwa lile shauri lao, wanatakiwa hawa mke na mume pia wawe na nia kwamba jambo hili limalizike, kwa sababu baraza inapokuja sio maana yake waachane.
Naam.
Wale wakiitwa hawaitwi ili mmoja amwache mwenzake, wanaitwa ili mambo yamalizike, wakubaliane, watoke na jibu lilokuwa zuri. Sasa Allah ameelekeza kupatikane hakimu kutoka upande huu, yani mtu mwenye busara, sahibu hikma, unaona.
Naam.
Na halafu vile vile kwa mwanamke, ikiwa hawa watu wawili watakuwa kila mmoja anakuja pale, bwana, mimi nimekorofishana na mke wangu, lakini Allah nijalie haya mambo yaishe, yasiendelee. Na yeye mwanamke asema mimi nampenda mume wangu, lakini ndio shetani umeingia. Basi wakiwa wana nia hiyo, yuwafiqillahu bainahuma, Allah atawafikisha. Nayo yote ni masala ya kuangalia maslaha ya tarafaini, tarafu azauji na tarafu zauja, pembe na au ncha ya mume na ncha ya mke, kwa sababu familia ni kitu kikubwa, hasa huko nyuma. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, ili kusitokee mchafuko, ikawa watoto wamekoseshwa maslahi yao, ikawa familia hazielewani.
Wal arham.
Kwa hiyo Allah ameelekeza swala jingine kwamba lazima kupatikane watu waingilie kati.
Mashallah.
Naam.
Naam, hapa kuna tukio ambalo baadhi ya ulama wanalitaja katika hii aya kwamba kulitokea ugomvi baina ya mke na mume, wakatumwa watu wawili kwenda kufanya suluhu. Walipokwenda wakasema tumeshindwa, wakaambiwa nendeni tena, wakashindwa. Mwisho wakaambiwa jamani, Allah amesema in yurida islahan yuwaffiq lahu baina. Naosha nyinyi bado hamjakaa, kila mmoja anavutia kwake, lakini kama nyote mwakusudia kufanya sulhu, Allah ataweza kuwafikisha. Na kweli baada ya kukaa wao wenyewe kuelekeza nyoyo zao katika jambo, Allah akawapa taufiki. Ni kisa kizuri ambacho nimekipenda sana katika munasaba wa aya, na hasa watakaoingilia mambo ya ndani. Lakini pia katika munasaba mwingine, afu Sheikh Ali, masala ya ndoa inapoonyesha Allah hajataka yatoke nje.
Na katika naam.
Yani kusema kutoka nje, asitafutwe mtu ajnabi wakati kwamba kuna hakama katika ahli, apatikane mtu ndani ya familia, sababu dhamiri zinarudi katika wale wenyewe husika. Fab'athu hakama min ahlihi wa hakaman min ahliha. Kwa hiyo inaonyesha kwamba masala ya ndoa ni yahifadhiwe sana. Hizi ni siri muhimu mno. Hata kuna baadhi ya salaf asema hivi, mimi siwezi kumwacha yule, asema kwani ana siri zangu nyingi sana. Kwa hiyo ile kutafutwa mtu wa nje, basi mpaka akosekane mtu wa ndani ambaye ana busara, ana hikma, na pia wasiwe wengi, basi wawe wachache, mmoja, wawili, watatu, wanne, lakini utakuta baraza, shemeji, mjomba, alafu inakosekana ile roho ya islaha katika wote. Naam, si Sheikh wa
Ni kweli kwenye nukta hiyo, hakma min ahlihi wa hakma min ahliha.
Naam.
Moja ya siri ambazo zinazungumzwa kwenye kwa nini awe ni katika watu wa familia, mmoja huku mmoja huku.
Naam. Naam.
Mtu wa familia hasa akiwa ni wa ndani ya familia huwa ana mapenzi ya ile ndoa iendelee, mapenzi ya kuondoa ule mgogoro.
Mashallah.
Kwa hiyo imekuwa bora awe mtu wa ndani kuliko mtu wa nje, ingawa inawezekana, kwa sababu kama alivyogusia Sheikh Ali, maana hakama hapa, hakaman ni mtu mwenye hekima, mtu mwenye busara, mtu mwenye akili.
Na katika kuiendea migogoro kwa hakika kunatakiwa hekima na busara ya hali ya juu. Elimu peke yake haitoshi, utu uzima peke yake haitoshi. Lazima uwe ni mtu mmoja ambaye unaweza ukatumia mbinu za kuweza kusuluhisha pande mbili. Sasa kuwa hawa wawili kuwa wametokana na hizo hizo familia, na hapa unaona pia kuna kitu kinaonekana kama umuwazana, kwamba haikuwa kwenye familia moja tu kwamba ya mume peke yake, bali familia ya mke. Na hii hapa inatupa kitu, inatupa mafundisho kwamba katika migogoro ya mke na mume mara nyingi huwa kuna hali fulani kila mmoja kuhisi amedhulumiwa, kila mmoja kuhisi kwamba yeye yupo kwenye haki. Sasa iwapo watakuja kwenye familia moja, ndugu wa familia moja, wa familia ya mume tu mathalan, mke atasema nimeonewa katika hili, au mke wa familia ya mke tu peke yake atasema mume kwamba nimeonewa katika jambo hili. Kwa hiyo kwa hakika kuwa hawa wasuluhishi wawili kutoka kwenye familia hizi, kwanza hiyo sulhu ndio ni kwamba wao wanaitaka hiyo sulhu kwa sababu wapo ndani ya nani. Alafu jambo lingine, yawezekana kadhi akahukumu au akachagua watu wengine wa nje anapoona kwamba kuna busara ya kuweza kuwaleta watu wengine wa nje. Na kuna nukta moja niliona kwenye aya hii, wametafsiri baadhi ya wanazuoni wa tafsiri kwamba in khiftum, kwamba mkijua kwamba hapa kutakuwa na nini, na shiqaq, kutakuwa na mtengano, watu wakapigana pande, mshajua kwamba hali ndio hiyo, basi tumeni wasuluhishaji hawa. Na taban wasulhu khair, wasulhu khair.
Wasulhu khair.
Pia ile shikaka bainihima si kwamba ni ile huyu ataona one, tokea hapo wote wagombana, kwa sababu huyu ana ya kwake na yule ana ya kwake. Sasa wote wale watakaotumwa wasikie pande mbili ili watoe hukumu sahihi.
Sawa sawa.
Lakini Shekhe, afwa, katika mudakhala hii aya pia naona kama kuna mafunzo ya ndani kwamba talaka tunaashiriwa kwamba tusikurupuke tu, yani kuna hatua kumbe tatakiwa tupite mpaka tukifikia watu wanaachana, yani imefikia yani sehemu mbaya
Unaona,
Hakuna budi, hakuna budi.
sana Isiwe kwamba ndio utakuta Mwenyezi Mungu hata katika masala ya aya za talaka alipozungumzia sura Talaq kuna viashiria vingi, basi la tukhrijuhun la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra wa yu'dhim lahu ajra inna Allah balighu amri. Ukiangalia yote haya kana kwamba kama uogopa riziki basi warzuqu min haythu la yahtasib, kama unaogopa hatatobadilika la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, kama sijui unaogopa, yani kuna mambo tofauti. Yani ni jambo lisiwe la kushtukiza la ghafla tu hivi hivi, lazima lipite katika hatua.
na sio talaka tu, mambo mengi ya ushirikiano.
Basi asante sana, tuchukue mapumziko mafupi afu turudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya utamu huu wa hizi aya ambayo inazungumzia kutatua matatizo ya ndoa kwenye familia, tuchukue mapumziko mafupi, thumma naudu insha Allah. Usiondoke katika runinga yako, baada ya dakika chache tutakuwa tuko hewani.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujadada uhayika bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu unifuatilia kipindi chako cha Albayinat, tukiwa tunasherehesha suratu An-Nisa ambayo tuko katika aya 25 katika darsa yetu ya leo. Na kama itakuwa ni mara yako ya mwanzo, kipindi hichi kinaendeshwa na idadi ya mashekhe. Mimi ndugu yako nizungumza hapa Sheikh Salim Qahtani pamoja na Sheikh Ali Nasr pamoja na Sheikh Ali bin Zubair. Na tuliishia katika hii aya, tukawa tunazungumza kuangalia hikma ya Allah kwa undani. Haya mambo inakuwa ni masala ya ndani, takiwa yasiweze kutoka. Allah kamalizia aliposema inna Allah kana aliman khabira, kwamba Allah yeye ni mwenye habari ya yote, hakuacha kuwa Allah ni mwenye habari, ni mwenye ujuzi wa juu kabisa, alafu khabira, mwenye habari zote. Kwa maana hiyo haya aliyazungumza kwamba mkitaka suluhu basi Allah atawafikisha, ameyasema hayo kwa ilmu na ameyasema hivyo kwa habari. Anajua nani dhalimu, anajua nani ambaye ni mkweli, nani muongo. Mara nyingi kuna hali mbalimbali inaweza kujitokeza. Naam, Sheikh, baada hii aya
Na hii yote
naam.
katika madhamini ya sura hii imekuja kuangalia uadilifu, kawama. Sasa kawama ni islah.
Mm.
Sasa tulivyoanza rijalu qawwamuna ala nisa, imenasibu katika kutengeneza ni haya mambo ambayo yanaharibika kwa watu wote hawa wawili. Yani ukiangalia siri ya kwamba aliman khabira ni mjuzi kisha aliyebobea,
Mm.
manake alkhibra ni ujuzi ambao wewe umebobea, una uzoefu. Sasa sio bure bure tu kutakiwa usuluhu, wala si ujinga. Ila katika mambo ambayo nayaona sasa hivi, ndio maana mimi ninavyoona, wal ilmu inda Allah, kule kumuoa fadhfar bidhati dini taribati yadaka, usimwangalie mwanamke tu, angalia na familia pia. Waweza ukamwoa ana dini kweli kweli, lakini familia haina dini, akashawishiwa mambo yakaharibika, bali akawa yeye ataka sulhu, ikawa kuna shetani amwambia usikubali ujinga huo,
Mm.
au sivyo bwana?
Sah.
Hasa ukiangalia haki ya mume na mke, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin la
Mm.
Ya amartu almar'a.
amartu imra'atan an tasjuda li zawjiha wa dhalika li'idhami haqqiha lah.
Mm.
Ha?
Sah, sah.
Haki ya mke kwa mume ni kubwa sana.
Sah.
Sasa kama mume ana haki kubwa,
Sheikh, afu haya maneno ya Mtume ambayo umeyataja naona mazito, ongea fasiri kidogo, yani lau
lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin, lau kama ingekuwa kuna amri ya kumsujudia mtu kumsujudia mwingine, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ningemwamrisha mwanamke amsujudie mwanamme kwa jinsi haki ya mume ilivyo kwa mke.
Mm.
naam.
Sah.
Lakini pia Sheikh, afwa katika inaonyesha masala ya kifamilia ni makubwa sana, sababu hapa ukiangalia katika haji ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, Hajjatul Wadaa, alizungumzia masala ya familia.
Na thawabu pia kubwa, kuna islahu dhati albain. Islahu dhati albain imemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam achelewe swala,
Je,
Sah.
au sivyo?
Ni kweli, ni kweli.
hapa kuna hizi aya kwenye aya 20 na ngapi, 26 hii ambayo Allah 26 na 27, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Hizi aya zina munasaba na kushikana na hii, yani kama ilivyokuwa familia imeshakuwa kulikuwa na utata kana kwamba umeondoka, kiasi kwamba zikaja aya zikaanza kutuambia kuanza kufanya kuwa na tabia njema na watu tofauti tofauti, wakatajwa watu tofauti tofauti katika tabia njema.
Mm.
Lakini kwanza ikawa kwamba mwabudu Allah wala msimshirikishe na chochote, wabil walidaini sana,
Mm. Mm.
wabidhil qurba wal yatama wal masakin Waljari dhil qurba waljari aljunub wasahibi biljambi wabni sabil wa malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura.
Mm. Fakhura.
Kwa kuna idadi ya watu wametajwa, kana kwamba yani kama ilivyokuwa mtu anafanya ihsani kwa mke wake, basi kuna viumbe nao wafanyie ihsani.
No, no.
Lakini vile vile kama vile mtu anavyojipendekeza kwa Allah, waabudullaha wala tushriku bihi shay'an, vile vile ujipendekeze kwa waja wa Mwenyezi Mungu.
Wala tushriku bi shay.
Bi maana ucha Mungu ni kujipendekeza kwa Allah na kujipendekeza kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Utamkuta mtu ambaye amefilisika ni yule mtu ambaye ana alaka, tuseme mafungamano yake na Mwenyezi Mungu, anasali, anafunga, maamrisho atekeleza, lakini huyo huyo ana ndugu zake ya dharaba hadha wa safaka hadha wa kadhafa hadha wa akala mala hadha, yani kampiga huyu, kamtukana huyu. Kuna mambo mengi ambayo anawafanyia vibaya ndugu zake. Kwa kama vile zina munasaba na hapa vile vile.
Pia zimekuja kubainisha katika haki kubwa sana ya wanadamu ya kumwabudu Allah na wala usimshirikishe na chochote, basi na ya wazazi wawili nayo.
Ni kweli.
Halafu kuna hukuku insania za kibinadamu ambazo pia wema usibaki tu kwamba wewe umemwabudu Allah na umeacha kumshirikisha chochote ikawa umeokoka. Uanze kwa wazazi wawili, watu muhimu, na wale watu ambao ni karibu nao ni ndugu zako.
Waliyatama
Ushaona bwana, mayatima.
Tima.
walmasakin.
Kwa sababu huko nyuma tumesema mayatima yametajwa sana sura hii, na kila tukienda utakuta yatima anatajwa kwamba ni mtu ambaye atakiwa aangaliwe, maskini. Hizi zinaitwa huququl ashara pia, yani katika haki 10 ambazo zimu hata vitabu vilivyopita ni masala ya kumwabudu Allah pasi na kumshika chochote, na kwa wazazi wawili, na haki za majirani, haki za mayatima. Tena jirani, hata yule ambaye uko ndani ya safari, mkiwa umekaa naye siti na siti, pia uchunge haki yake.
Maskini.
Na ni kweli hapa katika baadhi ya ulama wamesema kwamba ndiyo huyo, kwamba waliposema waljari
Aljunub. Aljunub.
aljunub, ahsanti,
Aljarib
Wasahibu biljambi,
wasahibu biljamb,
wasahibu biljamb.
yani arrafiq fi safar.
sahib au rafiq fi ay, pia katika amali mtu unaye katika
Fi makan fi al-amal, kazini, darasani, mnasoma pamoja.
Kwa sababu na pia kuna kitu kingine, wajua rafiki yako mkiwa kwenye safari mmekaa pamoja, lau kama wewe la kutokea umetokea umezimia, yeye ndo atakayetoa habari kwanza.
Ni kweli.
Kama vile ilivyokuwa jirani ni jirani wa nyumba yako, ni kwamba nyumba yako ikiungua, yeye ndiye mtu wa kwanza kutoa taarifa, na kama wakaa naye vizuri, basi itakuwa ni mtu wa kwanza kuanza kuzima nyumba na wewe upo. Kwa hiyo hizi ni haki za kibinadamu, na wala haki hizi nyingine haziangalii dini, ila mtu ambaye yuko katika dini yako ana haki tu ya ziada.
Ya ziada katika dini.
Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, ananihusia Allah Allah jirani mpaka nikadhania jirani pia ataingia kwenye mirathi.
Yusi. Sayo.
Kwa hiyo jirani, kumsaidia maskini, ambazo sasa hivi hizi haki zimepotea. Hata kwa Waislamu kitengo chao ni kujenga msikiti,
Na huo msikiti wenyewe pia hata kuna mtoto hapa ni yatima, hauna
hauna huduma.
Hajulikani.
maslaha kabisa na wao,
Hana maslahi nao.
Yani kujenga msikiti, amejenga madrasa, lakini kwamba kuna mfuko sasa maskini wasaidiwe ni
na ndio usishangae hata nyumba hii
Ni janibu ambayo ni janibu muhimu sana ambayo mnaizungumza au tunaizungumza hivi sasa, kwa sababu kuwa zimeunganishwa hizi haki na haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa sana, kwa sababu ametaja kumwabudu, kutomshirikisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akataja kuwafanyia wema wazazi wawili, kisha akataja kuwafanyia wema ndugu, mayatima na
ngumu sana.
Maskini waljari dhil qurba waljari aljunub,
maskini, alafu na majirani. Hasa hao majirani hawa kuna jari dhil qurba, jari aljunubi wa sahibi bil jambi,
Yani jari dhil qurba ni ndugu,
ndio
ni ndugu.
jari junubi si ndugu, lakini uko
Naam, uko karibu naye.
karibu naye kikazi,
yani uko pambizoni kwako.
Ndio, ndio.
kisafari. Wabni sabil
Jari junubi ni yule ambaye nyumba pengine zimeshikana
Jari junub, ndio, ndio.
jari aljunub,
na si ndugu yako, Lakini pengine yuko karibu yako na ni ndugu yako.
Ndio, ndio, ndio.
Wasahibu biljam,
Sahibil jambi sasa yuko safarini, unafanya kazi naye, uko masomoni, ni vitu yani ni haki za kibinadamu.
masomoni,
Na hii ni kuonyesha kwamba sio hao wanaosema haki za binadamu ndio wasema wao.
wabni sabil.
Uislamu ulishaangalia muda mrefu.
Sheikh, afwa, hizi aya zimeshikana, naogopa si kipindi katukimbia kabla ya kuja kuzimaliza, sababu hapa sema wabni sabili wa ma malakat aymanukum,
Mtoto wa njia, yani amekatikiwa na njia,
mtoto wa njia ambaye amekatikiwa na safari. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, kana kwamba aya ilivyomalizikia, bimaana ukiwa hizi hukuku huzipatilizi itakuwa ni mtu tofauti sana, ambao sifa hii kwako ni ya kwako. La yuhibbu kujiona, kujivuna, kuwadharau watu.
ni mwenye kujivuna na kujifakharisha,
Unaondoa kibri, kwa sababu ukiwa una mahusiano na watu vizuri, na mahusiano na jirani zako, ndugu zako.
Ahsan.
Unajua wakati mwingine mtu unaweza ukajiona kwamba una elimu nyingi, unaweza ukajiona una mali nyingi, unaweza ukajiona ni mzuri, hizo ni zote zinamfanya mtu apate kibri.
unaitwa mutawadhi.
Kwa hiyo akadharau jirani yake, akadharau ndugu yake, akadharau wanyonge. Kwa hiyo hii yote ndio maana aya ikamalizia inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura.
Man kana mukhtalan. Lakini pia inafuata alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhl. Na hii yote nao pia inakuja kama
Hawatoi kuwapa maskini,
hapa kwenda kukusudia sasa.
Naungana na hiyo.
Bi maana mtu ameogopa kubeba yale majukumu, sababu hawa watu kuishi nao, kuwapa haki utagharamika.
hawatoi kuwapa ibni sabili.
Yani ile karamu na ile kuishi na watu vizuri kuna gharama yake, sio bure. Kwa leo aya ikaendelea, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bilbukhl wa yaktumuna ma atahumullahu min fadli, wanaficha neema walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Bilbukhl atahumullahu min fadli.
Bimaana ukimfuata anaanza kulalamika kupitiliza.
Sio hivyo, kuna watu wengine sio bukhli, wana shuh, ubakhili nafsi yake, lakini shahih ni yule ambaye yeye ana choyo chake na akiona mwenzake pia ampa fulani huwa hapendi.
Anazuia.
Wayamnauna almauna, hata kitu kidogo cha kawaida tu, chumvi, kifuo, shoka, usimpe nambo.
Almaun.
Kwa asenua shoka ana nini? Wenzao wana shoka, wengine wana chumvi, yeye hana, hajaomba chumvi, au sivyo bwana?
Lakini maisha yao Sheikh na maisha ya vijijini, maana humu kuna mbwa, kuna waya za umeme, kuna mlinzi, wewe unaombaje chumvi huko?
Hata waweza wacha hivyo.
Sheikh,
Ndio, si ndio maana ikatajwa maskini.
kipindi kimetuishia Sheikh, inshallah biidhnillahi taala tutakuja kamilisha. Tutakuja kuanza katika aya nyingine, upande mwingine wa pili, wale ambao wanatoa mali zao lakini huko wanajionyesha. Biidhnillahi taala tutakuja kutaja hizo inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu wal hadithu dhu shujun, maneno matamu ambayo yameweza kuitajwa kwa kina na mashekhe ambao wamebobea katika masala ya sheria. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie khairi na tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.